Zinduna kipenzi, huo ndio ukweli. Mimi ninakupenda sana na kiukweli natamani uwe mke wangu. Kwa hivyo, hapa ndipo yatakuwa makazi yetu ya kukutana. Naomba unipokee mpenzi wangu, na kuahidi nitakupenda maisha yangu yote. Wewe ndiye mwanamke niliyekusubiri kwa muda wote.
Mwanamfalme wa Mashariki, hata mimi nakupenda. Kiukweli nilikuwa naota maishani mwangu nitakuja kuolewa na mtu mwenye hadhi na heshima, lakini kumbe ndoto yangu hiyo haikuwa ndoto ya uongo, ndoto ya kulala, ilikuwa ndoto halisia, na hatimaye leo ndoto hiyo imetimia. Na kuahidi nitakupenda milele, nitakujali, nitakutunza, nitakuheshimu, nitakudekeza kama mtoto mng'ara.
Halo nyie, mpo chini ya ulinzi.
Yule ni nani? Unafahamiana naye? Au ni mume wako?
Mume ni mtu wapi? Hivi nadhani mume kitu rahisi rahisi. Mume analetwa na bwana, anatoka mbali kama wewe hivyo ulivyotoka mbali kunifuata DJ. Yaani kinachotokea mimi na wewe tulikuwa tumepangwa tukutane. Mimi nashangaa, nilikuwa najiuliza huku porini leo nafuata nini? Mbona sio kawaida yangu? Kumbe nakuja kukutana na wewe. Lile za mwamwa achana nalo. Yule mwanaume unavyoona ananitaka, anaitwa Mkude. Ananisumbua, mimi simtaki. Nishamwambia siku zote simtaki. Na nilivyokuwa kuja huko alinisimamisha sehemu, akawa ananiambia mambo yake ya kijingajinga, akawa ananichelewesha. Ningepishana na wewe tusingeonana. Yaani mijitu mingine kutaka kuharibiana bahati. Na alijua ila jinga achana nalo. Ndio, hizi ni nyayo za binadamu. Ina maana mjukuu wangu Zinduna atakuwa alifika huku. Ni kweli atakuwa yeye aliyeingia kwenye msitu huu. Huu msitu ni wa hatari sana, na hata mfalme amesisitiza usisogelewe. Zinduna mjukuu wangu, jamani, mbona amezidi ujeuri? Amefikaje huku na kuingia kwenye msitu huu? Mimi nitafanyaje? Mjukuu wangu nisaidie, basi tuingie huko porini tukamtafute. Bibi, hapo kwanza po kweli na kuheshimu, lakini kuingia huko kwenye msitu hapana. Nimekusaidia kuzunguka kutwa nzima, umeona hadi kuna karibia kukucha, ila swali la kuingia kwenye msitu hilo niache kidogo bibi. Hapo naomba tu nikwage tena. Kwanza ushantisha ulivyoniambia msitu na mazimwi siasije akatukuta hapa hapa. Si unaona lile nyayo lile, watu kama wamekanyaga miguu saba, nyayo ya mtu mmoja yule zimwi alikuwa anaota moto. Tuondoke bibi, mi sina muda wa kwenda huko. Kama unaenda nikutakia safari njema. Cha upele mjukuu wangu, yaani hadi wewe wakuacha kunisaidia kwenye hili. Hii nayo naita safari njema. Kuingia huko porini waita safari njema. We na Zinduna kapete na kidole kama kalio na mwenzenu hadi maneno atakuntoka. Naomba unisaidie Chaupele, usitake mtu mzima ni waruke akili hapa. Mimi mwenzako Zinduna namtegemea mjukuu wangu wa pekee. Nisaidie Chaupele, na kuahidi ukimpata Zinduna nitakupa zawadi kubwa, au tusogee tu hapo mbele mbele tuanze kuita. Nisaidie mjukuu wangu, usiniache peke yangu, siwezi.
Bwana mkubwa, lakini mimi sitaki ugomvi na wewe hata kidogo, kwa sababu sikufahamu, unifahamu, unijui. Kwa hivyo kwanza tuheshimiane.
Hadi umenisukuma nimekustai tu.
Eti na kustawi, ustawi wa jamii au ustawi gani? Yaani wewe ungekuwa unaniheshimu ungeweza kusimama hapa na mpenzi wangu unaongea naye kwa kujiamini, unampiga hadi mabusu, na yeye kwa ujinga wake eti analegealegea kabisa, analegea hapa na kukumbatia. Mimi hajawahi kunikumbatia hata siku moja. Nisikilize nikwambie kitu mjinga wewe. Hapa leo ondoki kokote na kuambia tuzichape kwanza. Tuzichape tujue nani mwanaume, alafu ndo Zinduna tamu hapa.
Mzichape, mzichape kwa sababu gani? Mpigane kwa sababu gani nakuuliza? We Mkude we, mwanaume gani ukataliki? Aya, umekuja huku kuniharibia. Eti upigane, upigane na mpenzi wangu. Umemwona ngozi yake ilivyo huyo? Umemwona mtu ana ngozi ya maka, ngozi inaita ngozi ya kiharabiki huko ufalme wa mbali. Utataka kujifananisha na wewe hivi? Mkude, tuseme ukweli. Aya, wewe ndo ungekuwa mimi, nyinyi mko hapo wanaume wawili, ungemchagua nani? Ungemchagua nani kwa mkweli? Wewe ndo Zinduna sasa. Aya, nimekupa mtihani.
Yeah. Sasa huo nao mtihani au tuite mtiha. Mtihani gani? Na majibu yako wazi. Hebu tulia kwa utulivu. Unajua wewe Zinduna naye kuna muda labda unaniangalia kwa wasiwasi. Utulize macho yako vizuri. Tuliza macho sasa tuangalie mimi na huyu mjinga mjinga wako huyo. Mwanaume mpumbavu amejichubua kama papai, unataka kumfananisha na mimi. Wewe unajua wewe rangi asili ya chotara, mwanaume mwenye rangi ya mtelezo. Unaijua rangi ya mtelezo wewe? Niangalie vizuri usoni, ngozi yangu ilivyo. Wewe usiwa mtelezo, unatafutwa dunia nzima huu. Kujichubua unaweza kupaka midawa ukawa mweupe, ila kuna dawa ya kutafuta rangi ya mtelezo.
Mkude, unajua tusichoshane. Aya, basi kwa ufupi tufanye we mzuri kuliko mwanaume yeyote duniani, maana si ndo unavyojionaga una rangi yako hiyo unaita mtelezo. Aya, tufanye we ndo mzuri, ila kwa ufupi mi sasa sikupendi. Sikutaki na uzuri wako. Katafuta unaotaka wa mtelezo. Mi sitaki mtelezo, namtaka huyu alijichubua kama papai unayemwita hivyo. We sikutaki. Ufupi nukta nimeweka.
Bwana mkubwa, mimi nadhani hatuna haja ya kuendelea kugombana, maana majibu yako wazi sasa. Umeshaelewa kila kitu kwamba hutakiwi.
Tulia wewe, hakuna kiwi wala super black hapa. Eti utakiwi kiwi ya wapi mjinga we? Yaani wewe ndo unasababisha kumbe Zinduna anjibujibu ujeuri. Leo mimi nimekwambia wewe mimi sikuachi hivi hivi mjinga we. Tutazichapa hapa ndo utajua kwamba Mkude kumbe nishapitia mapambano na mkanda mweusi. Siruhusi kupigana, manake nikipigana na mtu, yaani kuna sehemu zo nikipiga anakuwa kilema maisha yake yote. Kuna sehemu nyingine nikipiga hizo mtu anakufa moja kwa moja. Sasa leo hapa naona pigo nitalotumia, pigo hili la mwisho hili ni wetu njue moja. Tuwezi kuharibu furaha ya maisha yangu.
Mzee, nimeongea sana kwa maneno, usitake nianze kuongea kwa vitendo. Tawanyika mara moja kabla sijakubadilikia. Unanielewa wewe mpumbavu? Usinione nimekaa hapa na kuongelea kiupole ukaona mimi ni mjinga. Nyang'ao moja. Hebu toka mbele yangu na utuache tufurahie mapenzi yetu.
Sasa ndo nimeongea kwa vitendo. Kama we mwanaume kweli unajiamini, sogea urudishe, one ninapokutengwa sehemu za sirini, jaribu kizazi usipate watoto tena na kupiga mapigo ya ubaki. Hivi we unaona mimi mtu kunitania hapo? Nimekupiga kibao, umeona nyota nyota mbele kwa blue. Sasa nitakupiga mifuti ongbaki sehemu za siri, nikutawanyishe hizo kengele mjinga we. Toka mbele yangu, unaweza kunitisha unifukuze mimi mbele ya mke wangu. Sasa wewe ndo unataka uondoke hapo uniache na mke wangu. Mtu umejichubwa mweupe kama mpapai, unataka kunichukulia mwanamke. Mtu nakala yangu original rangi ya mtelezo. Nyi mbona mnataka kutudharau watu tuliokuwa asilia? Aya, tawanyika mdogo wangu, kabla sija kumalizia nguo ya papa.
Hey! Koja unatoka huko kama bwana mkubwa.
Hey,